Ni asubuhi njema ambapo mpenzi mtazamaji ninakusalimu tu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kunyunyiziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake Reverend Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Katangi wa Munyu Pastorate Machakos Sub Headquarter. Nikitumai upo tayari kabisa ili ukaweza na kupokea hayo yote ambayo tuna.
Kwa siku ya pili, watazamaji wapendwa wa Mungu, ninawaamkua katika jina la Yesu mahali popote mliko, muhali gani, nikiwaalika katika neno la Mungu ambayo itaweza kutuongoza siku ya leo, nikijua Mungu yuko na kila sababu ya yote ama yote ya kukusaidia na pia kunisaidia. Tutaweza kusoma Zaburi wa 23 mstari wa kwanza na mstari wa 6, na nitasoma katika jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. 6. Hakika wema na fadhili sitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Tuombe. Mungu wetu, Mungu uishiaye milele, ninakuinua, ninakutukuza pamoja na watazamaji wapenzi wa Undugu TV. Jehova Mungu, hakika utukuke ukiwa katika kiti chako cha enzi, ndipo ninakuenzi nikijua kana kwamba amna Mungu mwingine juu mbinguni na hata humu duniani. Nimesimama ili niweze kusemezana na watazamaji. Naomba ukanifunulie, ukinitia nguvu. Naomba pia ukawafunulie na wasikie yale Roho wa Mungu anawaongelesha. Hivyo basi, enenda nasi mpaka tamati tuweze kukushukuru. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Kulingana na vile nimesoma hayo maandiko, najua ni wazi kabisa wewe mwenyewe huenda ikawa, nasema huenda ikawa umejipatia ile lengo tutakuwa nayo siku ya leo. Na pamoja na lengo yako na yangu, ningependa kutoa yangu ambayo inasema Bwana Mungu ni mchungaji wangu. Ningependa unapotazama, unaposikiliza, ujue Bwana Mungu ni mchungaji wako. Kwa hivyo ni wangu na pia wewe ni mchungaji wako. Huu ni usemi wa mtumishi wa Mungu Daudi. Na Daudi aliweza kuyafahamu haya maneno ama hili neno alipokuwa kijana akilisha. Alitoa hii lengo kama vile ameandika na kama vile imeandikwa, akatoa alipoona kabisa yakiwa yametendeka. Ni yapi yalitendeka? Alipokuwa akilisha, hakika kondoo za baba yake, kulikuwa kunatokea wanyama msituni. Na walipokuja ndiposa waweze kurarua ama kula hizo kondoo, Daudi alikuwa anasimama kwa nguvu za Mungu, kwa uwezo wa Mungu, anapigana na huyo mnyama mpaka anamuua. Kwa hivyo hapo hapo akiwa hata kijana mdogo akajua kweli Mungu ndiye amemchunga na ndiye amlishaye kama vile analisha au kondoo. Kwa Kwa hivyo naongea nawe wakati kama huu, kama vile Daudi, wewe ni mwanadamu nami ni mwanadamu, tujue hatuwezi bila huyu Mungu. Na tujue kana kwamba kama vile Daudi alikuwa na kondoo, pia sisi ni kondoo wa Mungu. Na Mungu mwenyewe anajua kuna kondoo, na Mungu mwenyewe atafuti chakula wala maji ya kondoo, hakika atafuti, kwa maana yuko nazo. Kwa hivyo unapomwishia huyu Mungu, ujue ya kwamba akiwa mchungaji wako hautatafuta ukule nini, hakika ukunywe nini, ujifunike nini, ile shida na uzito uko nao, ujue Mungu ni muweza. Kama vile aliwezesha mtumishi wake Daudi tangia ujana mpaka hata alipomuinua akawa kiongozi wa wana wa Israeli, akawa mfalme. Pia aliweza kumsaidia katika maadui, akampigana, akampigania, akawapigania wana wa Israeli, na walipokuwa na Mungu hakika walishuhudia ushindi, isipokuwa wakati ule walikuwa wanamuasi Mungu. Kwa hivyo nimekuja kwako wakati kama huu nikikuambia unayemtumainia, unaye hakika muita na unamuegemea ni Mungu mwenyewe, na hakosi lolote lile, kwa maana huwa anakuchukua kama kondoo na anakupenda, anakujali, hautakosa lolote lile unahitaji. Huko pale umekufa moyo, huko pale hakika unajisikia hauna mwelekeo, ufanye nini, uende wapi, kwa ajili ya mazito na magumu ambayo yanakufinyilia. Kwa hivyo saa hii take heart, simama ukijua huyu Mungu hakika anakuchunga, anakujali na anafanya hivyo kwa maana anakupenda, na ndiyo yeye hakika muumbaji wako. Nikimalizia hili neno, ninasema ya kwamba kama vile Daudi alisema sitapungukiwa na kitu. Ni kweli Daudi hakufungukiwa, kama vile Yesu hakufungukiwa. Na hata tukiangalia katika Agano la Kale kwa upande wa manabii hawakufungukiwa waliomtumainia Mungu, waliojua Mungu ni mchungaji wao na wakajua wao ni kondoo wake Mungu, hawakufungukiwa. Kwa hivyo Mkristo mpendwa na mtazamaji, kamwe hautaweza kufungukiwa. Nachukua huu ushuhuda wa Biblia, maanake tuna mifano mingi mingi sana ambayo tunaona watu walisaidika Mungu akiwa ndani yao. Nikimalizia, wema na fadhili zako sitanifuata, alisema hivyo. Hiyo ni conclusion. Alipo yatazama yote yale yalifanyika, yale yalitendeka, vile Mungu aliweza kujionyesha na kujidhihirisha kwake Daudi, hakika akasema ndio wema wa Mungu na fadhili za Mungu asitanipungukia, kwa maana asikunipungukia, asitanipungukia. Mtazamaji mpendwa, hakika uwe na huu ushuhuda ukijua kana kwamba hautapungukiwa na chochote kile. Mfadhili wako yuko hai na hakika ataweza kukufuata. Pia wewe umfuate huyu mchungaji wako. Na nikimalizia nasema ya kwamba wale ambao walikuwa wanakufuata wakiona kana kwamba hautayaweza, hakika simama imara, ndiposa waweze kushuhudia ule wema wa Mungu ambaye ameutenda kwako, na au Ambao wanakufuata wakuangushe, hakika wakudhihaki, wakutukane, simama imara, maanake huo wema wa Mungu na fadhili zake zitakutia nguvu, na kwa maana zitazidi kukufuata. Usikufa moyo, jua kila kitu ki mikononi mwake Mungu, na ataenda kutenda. Bwana Mungu na alibariki neno lake. Amina. Asante Jehova Mungu, kama vile unaishi na jina lako liishivyo, wakati kama huu tunakushukuru kwa maana tumejua wewe ndiwe mchungaji wetu, na kama vile maandiko yamesema na mengine ambayo hatujasoma, Bwana unatupeleka mahali ambapo pana malisho. Wakati kama huu tuchukue mikononi mwako, ukatuchunge kama vile ulichunga wengi, nasi tusaidie sana tuweze kukaa ndani yako, maanake tusipokaa ndani yako utatuchungaji endapo tuko kando. Kwa hivyo kila mmoja wetu aweze kujitahidi ili aweze kukaa ndani yako. Mungu, utusaidie na ukatuongoze kwa kila jambo, nasi hatimaye tutaweza kukushukuru. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Mungu awe nanyi.
Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wako. Tunapomfanya Bwana kuwa mchungaji wetu kila wakati, huwa tunapokea, yani katika maisha yetu huwa tunapata ulinzi, pia huwa tunapata mwongozo, faraja, tumaini ya kila aina. Hivyo tumtegemee kila siku ili tukaweza na kupata haya yote, na tumfanye kuwa mchungaji wetu ili hayo yote tukaweza na kuyapokea katika maisha yetu ya kila siku, tukijua kwamba wema na fadhili zitatufuata siku zote za maisha yetu. Wema na fadhili, hakika wema na fadhili zikiweza na kukufuata katika maisha yako, utaweza na kuona mema ya ulimwengu, utaweza na kuyala, utaweza na kuyafurahia hayo mema, maana uliweza na kumfanya Mungu kuwa mchungaji mwema kwako. Tukamfanya Mungu kuwa mchungaji wetu kila wakati, kila siku, ili tukazidi na kufurahia wema wake. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu akaweze na kuyajibu maombi yako. Bye bye.